Sasa kwenye kikao cha leo, mmoja wa viongozi wa mashtaka amesema kuwa juhudi za kupata ushirikiano kutoka kwa Kenya zimegonga mwamba. Taarifa hiyo kwa kina tunakuletea katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua naibu wa Rais William Ruto kuwa rais mshikilizi, wakazi wa kijiji cha Jua Kali katika eneo la Sugoi alikozaliwa Ruto wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo. Wakizungumza na KTN hii leo katika eneo hilo la kaunti ya Uasin Gishu, wengi wameonekana kuwa na wingi wa matumaini kuwa siku moja Ruto atakuwa rais rasmi wa Kenya.
Sasa vile amekuwa kama active president, eh? Sasa inamaanisha wakati sasa Uhuru term yake ikiisha, atampatia rafiki yake kwa roho safi, watakuwa na ile mambo ya kuvurutana, kwa vile hiyo chama walielewana, na tunataka waendelee namna hiyo.
Hapa sasa sisi wenyeji wa area hii tumefurahia sana, na hiyo ni ishara ya kuwa hawa wanaelewana na wako na urafiki, na pia hiyo inaonyesha ya kuwa katika hiyo term zake mbili ambayo Bwana Uhuru Kenyatta atamaliza, that's 2022, tunatarajia ya kuwa atapea kiti Bwana Ruto. Na hapa sasa sisi wakazi wa Jua Kali ama Eldoret North, ambapo ilikuwa Eldoret North kitambo, tuko na trust sana kwa Ruto na tunamwamini na tunajua ya kuwa yeye ni mtu wa kusema na kutenda.
Na hata hiyo position ambayo wako nayo ile ya deputy pia hiyo ni sawa, lakini sasa kushikilia hiyo ni lazima, kwa sababu hawezi wache nchi hivyo. Wananchi wa upande hiyo hawana wasiwasi, wanaona iko sawa. Yule akifika si ataresume kazi yake, kila mtu na kazi yake. Tunaenda namna hiyo, miaka 10 hiyo watangojea hiyo, alafu hiyo ingine 20 hiyo, ikifika 20 basi Ruto atakuwa amemaliza kazi yake.